Mbali mawasiliano yalikuwa kwa njia za barua, njia za simu, zile simu zetu za nyumbani, lakini sasa hivi dunia imekuwa inafanya biashara kwa teknolojia, dunia imekuwa iko kiganjani. Kwa hiyo unaenda popote, unaona, unapata information. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mafunzo ambayo wafanya biashara wa Tanzania na wao wawe tayari. Kwa hiyo jukumu hilo la kuandaa wafanya biashara ni letu la kuhakikisha na wao wanafanya biashara kulingana na hali halisi ya mabadiliko ya dunia. Pia kufanya tafiti za masoko. TanTrade tunafanya tafiti za masoko, lakini pia jukumu letu kufanya intelijensia, market intelligence. Market intelligence sasa hivi ni muhimu sana. Huwezi kuingia kwenye soko. Masoko yamekuwa yana ushindani mkubwa sana kwa mtu mmoja mmoja, kwa nchi, lakini kwa mashirika. Market intelligence ni muhimu sana ili kuweza kufanikiwa. Jukumu hilo linafanya taasisi yetu, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, kwa kushirikiana na balozi zetu. Balozi zetu zilioko nchi mbalimbali tunashirikiana nao katika kuhakikisha tunapata taarifa za fursa ambazo ziko katika nchi ile na fursa zile tuziendee vipi. Kwa nini tunafanya intelligence? Kwa sababu hatuwezi kuambia Watanzania waende tu kwenye soko ambalo hatuna taarifa nalo, na tunaweza tukenda, wenzetu wanaenda namna nyingine. Na ili kupata tija soko lile lazima tufanye market intelligence. Hatimaye tunatoa ushauri katika kusaidia kufikia mafanikio ya masoko hayo, lakini pia kusimamia na kuwezesha tasnia ya ukuzaji wa biashara kukua kwa kuwatambua, kutoa vibali. Tunatoa vibali vya kusimamia masuala mbalimbali ya promotion pamoja na uratibu binafsi wa matukio ya ukuzaji biashara. Nafikiri mmeshuhudia karibuni, mnaona kuna matukio ambayo tunayapiga unauthorized. Yale matukio lazima yawe na msimamizi, kila sekta ina usimamizi wake. Kwa hiyo na sisi tunasimamia matukio ya ukuzaji biashara ambayo tunaona haya yataleta tija kwa Watanzania. Yale tunayapa vibali maalum na tunashiriki kikamilifu katika kusaidiana nao kuyaratibu na kuyatangaza. Na yale ambayo hajapata vibali, ambayo hayaeleweki, huwa tunayazuia kwa sababu tunaangalia matukio yenye tija kwa jamii ambayo ya Watanzania tunayoisimamia. Pia kujenga uwezo wa taasisi katika kujiendesha kiufanisi na kutekeleza majukumu yake. Pia tunajengea uwezo taasisi ambapo taasisi za ndani za kibiashara tunazijengea uwezo mbalimbali. Tuna sehemu ya capacity building ambapo tunashirikiana nao kulingana na hitaji la taasisi yenyewe ama vikundi vya mtu mmoja mmoja. Kwa upande wa uratibu wa maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba, maonyesho hayo kumekuwa na mafanikio makubwa ndani ya miaka hii minne kwa sababu ya mabadiliko mbalimbali. Mafanikio hayo miongoni mwake ni kuongezeka kwa washiriki. Kumekuwa na ongezeko la washiriki kutokea 2926 hadi 3503 na kuongezeka kwa washiriki wa nje pia kutoka idadi ya 76 makampuni hadi kufikia makampuni 451. Lakini pia kuongezeka kwa nchi shiriki kutoka nchi 17 hadi nchi 28. Na hii imetokana sana na jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ziara mbalimbali alizozifanya kuhamasisha na kuipromoti Tanzania. Hatimaye nchi zimeongezeka kutoka 17 zimekuwa 28. Zile ambazo pale field wakati maonyesho yanaendelea, Watanzania wengi wanapata ajira pale. Kwa hiyo hizo ndio ajira ambazo tunazihesabu. Watanzania wengi wanafaidika, wanapata ajira, miongoni mwao ni wanafunzi ambao wamemaliza vyuo, wengine wanafunzi wako field wanapata ajira mbalimbali kwa kupitia maonyesho hayo tunayofanya. Kuongezeka kwa watembeleaji, idadi ya watembeleaji imeongezeka hadi kufikia 300,000. Pia imeongezeka hadi 50,059, kwa sababu kipindi cha siku ya Sabasaba tu ile tunakuwa data zetu zina rekodi ongezeko la washiriki, ile Sabasaba Day ambayo ndio sikukuu ya kitaifa. Lakini fursa za mauzo thamani zimeongezeka bilioni 25.16 na mikataba ya kibiashara yenye thamani ya shilingi bilioni 176. Kwa hiyo tunaona maonyesho jinsi yanavyoleta faida na tija kwa nchi. Lakini pia uratibu wa makongamano ya kibiashara pia kuongezeka na yameendelea kuleta tija. Maonyesho ya kisekta katika maonyesho ya viwanda, tulikuwa tuna maonyesho ya viwanda ambayo yameongezeka, idadi ya makampuni yamefikia 257. Jumla ya kampuni hizo zikiwemo sekta mbalimbali za bidhaa ambazo zinazalishwa nchini. Na haya ni maonyesho ya viwanda vya ndani. Maonyesho ya Pro Paper Tanzania ambayo jumla ya washiriki 144 kutoka kampuni 37 na Nchi 10 zilihudhuria katika maonyesho hayo, lakini pia tuna maonyesho ya saba ya teknolojia ya madini ya Geita ambayo mnafahamu, maonyesho ya Geita, ambapo maonyesho hayo yameendelea kukua na ni miongoni mwa sekta ambazo tunazisimamia, na masoko ya wazalishaji wa sekta ya madini tumeona yanavyokuwa, wale wadogo wadogo, wakati na wakubwa. Kongamano pia la biashara kati ya Tanzania na Japan tumelishuhudia karibuni tarehe 15 Agosti. Majadiliano ya biashara ya uwekezaji kati ya sekta ya viwanda, kilimo yaliimarishwa na kutoa fursa za Tanzania kuingia katika soko la Japani. Na kwa mwaka huu tukijaliwa, mwezi April tarehe 13 hadi tarehe 13 Oktoba tunaenda kuanza maonyesho ya Expo 2025 Osaka Kansai Japan. Ni maonyesho makubwa. Kama mtakumbuka, tulikuwa tuna maonyesho ya Dubai Expo yalimalizika na tulipata fursa kubwa sana ya mikataba kusainiwa, mikataba mikubwa, mikataba 37 ndani ya Tanzania. Lakini na maonyesho haya sasa ni hatua nyingine, maonyesho makubwa, maonyesho ya dunia. Tunatarajia sisi kama Tanzania pia kupata fursa sana, na mikataba mbalimbali pamoja na miradi mbalimbali itauzwa katika maonyesho hayo ya Japani. Ni maonyesho ya miezi 6, ambapo katika miezi 6 kutakuwa kuna programu mbalimbali ambazo katika programu hizo ziko idadi yake ni 8. Sekta zote zitaweza kushiriki na kuhakikisha tunatumia fursa ya miezi 6 ya maonyesho hayo, fursa za kila sekta kuhakikisha inapata. Lakini pia tutatumia uwepo wa maonyesho hayo kuuza mikataba na miradi yetu mikubwa mikubwa. Kama unavyofahamu, kila taasisi Tanzania sasa hivi tuna miradi mikubwa mikubwa, na Tanzania tunafuata ile principle ya PPP sasa hivi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo muhimu, sisi tunasema ni soko la kunadi mikataba yetu. Kwa hiyo tunahakikisha tutauza miradi yetu katika maonyesho ya Expo Osaka Kansai Japan. Pia kuna kongamano katika uratibu wa maonyesho ya makongamano ya biashara, pia kongamano la biashara na uwekezaji nchini Komoro lililofanyika.